Sasa hii ni toothbrush, mswaki, kila mtu anaufahamu. Fanya hivi, kama unajua wewe hutumikishwi, wewe hauna bosi anayekufanyisha kazi, usiitumie, usiitumie. Ni wale ambao wako chini, ambao hawaongezewi mshahara, ambao bosi huwa wanawaangaliaga vibaya, hawawaheshimu, wanatesekea huko kwenye kazi zao. Haya, nunua brush mpya, tusipoteze muda. Nunua brush mpya, hii ni mpya. Unaona nilivyokaa hapa? Haya, hii brush, amka saa 12. Kwanza usitazame kwa simu yako, usiongee na mtu yoyote. Kama unaamkaga saa 11 sawa, kama unaamkaga saa 12 fine. Hata kama unalala na mwanaume ndani, bwana wako usimwamkie, usiyaseme sijui habari ya asubuhi, no. Aha. Haya, chukua brush yako asubuhi na mapema, anza, iwe mpya. Sugua hivi, sugua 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 huku ukiwa unasugua, lakini utakiongelea kitu kimoja. Kama una wabosi watano, ni atakuwa mmoja mmoja. Sasa kama ni watano, wapatie brush tano. Sugua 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 ukiwa unaongea majina yake. Sema nataka niongeze mshahara, nataka nikuwe mtoto humo ndani. Sasa kama nyewe watu wa Saudi Arabia, Waarabuni huko Ujerumani, hii inawahusu. Usugue usugue, uongee majina yako, usugue. Ukimaliza usiweke dawa ya meno, tafuta mahali pazuri uanze kusugua meno. Ukiwa unasugua unasugua, jua ukiwa unaongea na bosi mambo yanapitia humu mdomoni. Usugue, uongee maneno ya yote unayotaka. Ukimaliza yale mate usiyatafuta mahali pazuri, angalau nitafutie kachupa, tema hayo mate yenye ulikuwa unasugua. Sasa hayo mate muwekee kwenye chakula, muwekee kwenye chakula chao chenye wanaenda kula. Make sure usikule kwa hiyo chakula. Wawe watoto, awe na watoto, awe na mwanamke, awe na nini, kila kitu chenye utakuwa unasema ndio hicho hicho. Muwe wafanya kazi 10 kwa nyumba, wote watafukuzwa, wote bosi watakuwa chini ya miguu yao. Haya, mkae salama.